Nchini Kongo bado sio shwari kabisa. Naweza kusema hivyo kwa sababu ya mambo ambayo yanaendelea mpaka hivi sasa nchini Kongo sio mazuri kabisa. Licha ya kuwa kuna jitihada kubwa za kupambania kuweka hali sawa katika nchi hiyo ya Kongo, lakini mambo bado yameonekana sio shwari kwenye baadhi ya maeneo ya nchini Kongo. Sasa hapa nazungumza na baadhi ya matukio amini ambayo yametokea huko nchini Kongo. Siku ya leo tukio kubwa ambalo limemake headlines ni ubalozi wa Marekani kuchomwa moto. Yes, ubalozi wa Marekani umeshambuliwa na waasi wa M23, M13, M23 wameshambulia ubalozi wa Marekani huko nchini Kongo. Na hii ni bado ni sitomfahamu kwamba hawa M23 wanahitaji nini hasa kutoka kwa Kongo. Na hii ni sura mbaya kwa nchi ya Kongo kwa sababu baadhi ya mataifa yanaweza kaondoa balozi zao na kupelekea hali ya watu wa Kongo kukosa msaada, lakini pia baadhi ya mambo kufeli na kutokwenda sawa. So hapa nimekuwekea video ambayo inaonyesha hali ambayo ilivyokuwa huko nchini Kongo mpaka ubalozi wa Marekani namna ambavyo umeshambuliwa na kuchomwa moto na waasi wa M23. So wewe niambie maoni yako hapo. Kongo afanye kitu gani hasa ili mambo yaweze kwenda sawa bin sawia? Mimi naitwa Kasamalo. So angalia hiyo video kwa umakini zaidi. So tuendelee pia kuombea wenzetu wa Kongo kwa sababu wanaoyapitia ni hali ngumu sana, na vita bwana haijai kuzoeleka. Haijai kuzoeleka kabisa vita. Isikie tu kwa mwenzako, lakini ikija kwako ndio utajua ugumu wake. So sisi tunawaombea wana Kongo bwana wavuke huko kwenye hizo levels za kugombana na hayo makundi ya kigaidi. Mambo yanabidi yaende kuwa sawa ili raia waweze kuwa sawa, kwa sababu tunatoka kwenye kipindi kigumu cha kuomboleza hapa kati, mambo ya kulunas nini. So tuendelee kuombea Kongo wawe na amani ili mambo kwao yaende vizuri zaidi.
Chers collègues, je suis à Limete, à la 12e rue, aucun passage. Seuls les piétons ont droit de traverser. Pas de passage.
Awa mboka ezokufa.
Faut réagir, pardon.
Amoni bato.